Hatujaanza vizuri leo, lakini tumeweza kumaliza vizuri. Kwa tumepata pia matokeo mazuri, tunashukuru Mungu.
Unakiri wazi kwamba pengine kuwepo kwa wachezaji wapya imewafanya kuikosa ile combination mliomaliza nayo msimu.
Lazima kwa sababu kocha amerotate wachezaji karibia sita ambao hawajaanza mechi iliyopita. Sisi wote tumekuwa bench, lakini mechi ya leo amebadilisha wengi. Kwa lazima tupate hiyo muda ya kuendelea kufanya mazoezi na kujuana moja kwa moja.
Umeanza mechi ya kwanza ya msimu goli moja, lakini pia tuzo ya man of the match. Malengo yako Max Nzengeli msimu huu?
Lengo yangu ni msimu upite vizuri na Yanga aendelee kutetea bingwa yake.
Lakini kwenye magoli pengine na assist.
Hiyo ni muhimu, stat zangu individual, ila timu ndio muhimu zaidi ya mimi.
Mmeuanza msimu kwa kila baada ya siku mbili tatu mnacheza mchezo. Baada ya mchezo wa kimataifa wikendi hii mna mchezo mgumu dhidi ya Mbeya City ugenini. Tuambie hali ya kikosi, rotation iko vipi kwa wachezaji na pengine tutarajie kitu gani kutoka kwenu?
Sisi tunatarajia tu kufanya vizuri, tunatarajia kufanya vizuri, maana ni malengo ya timu, na hayo mabadiliko ambayo kocha ana rotate itatusaidia wengine ambao wamecheza sana watapumzika, mwingine atacheza. Kwa tunaamini kwamba tutakuwa wote na energy nzuri na kuendelea msimu. Sio rahisi kucheza kila baada ya siku 3, ila tutaendelea na coach kwa sababu ana rotate inatusaidia sana.
Asante sana.
Asante.
It was not great in the first half, especially technically. I think it's the one element that was missing. It was very messy. We missed a lot of very simple passes. I was very unhappy at halftime. It was very easy to see what we need to fix, both technically and tactically. So we fixed what we had to fix and we came back stronger.
Coach, it's your first NBC Premier League game. How was it and how can you rate our league?
I already knew before coming that it's a good league. Every team is going to play their very best shot against us. We're very much prepared for that. So I give also credit to the opponents. So it's a strong team. They fight very hard until the end. Even though the score was 3-0, they were still pushing. So every game is going to be a challenge. But as I always say, we're ready for everything coming ahead of us.
Is there any difficulties having the first 11 in each game?
No. It's always good to have good players to choose from.
But the fans were not satisfied for the first half performance from the players who started today.
Yes, it will get better.
Thank you, coach.
Uwanjani siwezi kuwa na, sidhani kama kuna jeraha moja kwa timu zote mbili, maybe nasema kuwa serious injury hakuna. Kitu cha pili niseme nitapongeza vijana wangu pia, maanake ilikuwa mechi tafu kulingana na Yanga walivyocheza na timu yangu walivyocheza. Kuna vitu at least naweza sema kuwa nimevishika ama nimeangalia, maanake ukijaribu kuona magoli yote, goli la kwanza limefungwa na kona, magoli yote mawili yaliyobaki second half ilifungwa na mpira wa crosses, so ni bado maanake tumeziba. Kwenda na plani yangu mimi ilikuwa ni kuziba katikati, na nafikiri nimefaulu. Mipira yote ile goli zote zimefungwa na hapo mbele, so ni vitu vingine ambapo nitampa pongezi kocha wa Yanga, maanake amekuja na mbinu nyingine second half na amefaulu, lakini yote na lote naweza sema kuwa Yanga pia ni timu nzuri na vijana wangu siwezi sema kuwa wamecheza vibaya, wamecheza vizuri. Nimeangalia makosa yale wamefanya, nitajaribu kwenda kurekebisha, yani kwa drawing board kuweza kufanya mapema, tuweze kuwa wanarudi katika ubora wote.
Shida ni nini kocha? Umeshindwa kupata on target?
On target siwezi ongelea, maana ukijaribu kuangalia kwanza imekuwa katika tactical, imekuwa sana tu kuna tujaribu kuwaziba mwanzo, maanake Yanga is a strong side, so kuziba mwanzo zitakuja zenyewe, na ukiangalia juu wale wamecheza juu ni striker mmoja, wengine wote wamekuwa na naweza majeruhi. Kama striker wangu Tegisi amekuwa nje, nafikiri pia amechangia, mtu kama Zabona hajakuwa unaona, lakini nasema kuwa vijana wangu na hapa ile class, kwa sababu wamecheza mpira ambapo sikutarajia pia watacheza hivyo, wamecheza vizuri kutokana na vile Yanga wametudominate in the second half, lakini first half ilikuwa yetu.
Asante sana kocha.